Kuna watu wanaamini kwamba mafundisho ni chakula, na Biblia ndivyo ilivyosema, lakini ndio kweli. Haleluya. Ya, mafundisho ni chakula. Mfano watu wanaambiwa soma vitabu fulani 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 kwa sababu ni chakula, labda chakula cha akili. Kusoma soma ni chakula cha akili. Lakini kama mtu anatafuta maarifa fulani, hicho pia ni chakula kwa sababu kinaenda kutengeneza muundo wake wa maisha. Lakini pia vyakula vya kawaida tunavyokula hivi vinakutengeneza uwe mtu wa fulani, wa namna fulani. Kuna mtu kama hajala chakula anakuwa mtu mzuri sana. Tatizo lake akishakula chakula. Haleluya. Unajua tatizo lake linaanzia wapi? Akishakula chakula, kila baada ya dakika 5 anapumua. Kila dakika 5 anapumua. Kila dakika 5 anapumua tena, anapumua tena. Unaona kwamba hiki ni nini? Chakula. Chakula kinaharibu hali ya hewa inaanza kuharibika kwa sababu ya chakula. Wakati ajala hayo mambo yote hayakuwepo. Hayakuwepo hayo mambo yote. Lakini mtu mwingine akishakuwa amekula chakula, ndipo ambapo anaweza akakataa kitu ambacho kilikuwa cha muhimu sana. Akakataa. Kwa nini akina Daniel walikataa chakula kutoka ikulu kwa mfalme Nebukadnezar? Kwa nini walikataa kile chakula? Sio tu kwa sababu kimetolewa sadaka kwa miungu, unaishia kusema hapo. Lakini kile chakula wakila wataanza kuwaza kama kile chakula. Haleluya. Yaani wewe unawaza kutokana na chakula unachokula. Na unaishi kama chakula unavyokula. Unakula chakula gani ndio unaishi namna hiyo, ndio unawaza namna hiyo, ndio step zako ziko namna hiyo. Sasa unaweza ukadumu kwenye wokovu kwa sababu ya chakula unachokula, na unaweza usidumu kwenye wokovu kwa sababu ya chakula unachokula. Sasa itabidi uwe makini sana chakula unakula chakula gani. Bwana Yesu asifiwe. Unakula chakula gani? Je, kinakujenga kiakili? Kinakujenga kiafya? Kinakupa kutafakari mambo vizuri au sio? Kuna vinywaji watu wakinywa lazima waote ndoto usiku kwa sababu ni sehemu ya chakula. Lakini kuna vyakula ambavyo watu wakila lazima waote ndoto usiku kwa sababu ni vyakula. Yaani kwa nini mpaka mtu anaota ndoto usiku? Maana kile chakula kina nguvu sana ya kumtengenezea tabia fulani. Chakula kile kina nguvu ya kumtengenezea mtu tabia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakasema hivi, tumechoka kula mana. Mana kilikuwa ni chakula physical, chakula kinacholika. Walikuwa wanakula mana, wakasema tumechoka. Mungu atupe nyama. Mungu akaleta kwale kwenye kambi yao. Kwale wengi sana. Biblia inasema kwamba wakala wale kwale, walipokula ile nyama, wakainuka, wakacheza, wakafanya uzinzi. Haleluya. Kwa nini walipokuwa wanakula mana hawakuinuka kucheza kufanya uzinzi? Kwa nini walipokula nyama wakainuka wakacheza wakafanya uzinzi? Maana kile chakula walipokula, kile chakula kikabadilisha tabia, kikabadilisha mwitikio wa mwili na msukumo wa mwili. Haleluya. Wakamuuzi Mungu kwa kile chakula. Lakini chakula ambacho Mungu alitaka wale mana miaka mingi zaidi hakikuwafanya kuwa wazinzi. Hakikuwafanya kuinuka kuwa wazinzi. Hiki ni chakula kabisa ambacho unakula, ambacho unaandaa nyumbani kwako, unakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakula kitu gani? Hicho unachokula kinakuletea mawazo fulani ambayo yanajaa kwenye moyo wako kwa sababu ya chakula unachokula.